Inaonekana siku ya leo imekuwa ni siku mbaya sana kwa AUNTY EZEKIEL, na pengine ndio maana ameona ashare na watu mtandaoni. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Aunty, ameposti na kuandika, mambo zenu jamani, hope mko sawa. Mimi hapa hata siko sawa leo, siumwi ila siko sawa tu, hata matangazo yamenishinda, yaani roho inauma, nasikia hasira tu, sijisikii chochote, sifurahi chochote, yaani sielewi, ila ni lazima niende kazini na naenda, ila siko sawa. Mungu nisaidie, siko sawa kabisa. Sorry wateja wangu, ila huduma zinaendelea. Karibu au piga namba, kuna namba ameiweka ya kuweza kuwapa huduma wateja wake. Sasa ameshare hii, alafu kwenye caption Aunty ameandika siku hazifanani, mniombee na wapenda. Sasa ameshare kitu kama hichi kuonyesha kwamba siku ya leo imekuwa ni siku mbaya kwelikweli kwake na anaomba watu wamuombee. Sasa posti yake imepata komenti nyingi sana za watu wake wa karibu na mashabiki wake. Kwa mfano hapa nimeona Hamisa Mobetto amekuja kucomment na kuandika nitumie namba unayopokea hela chap. Kwa hiyo Hamisa ameamua kumbless rafiki yake kwa kumtumia pesa. Kwa hiyo kaomba namba ambayo Aunty anapokelea pesa. Lakini pia nimeona comment ya Lulu Diva ameandika pole sana, Allah akutie nguvu inshallah. Afa akamtag AUNTY EZEKIEL. Barnaba ameandika shangazi, akaunti yako ile ile ya benki inaishia namba 100,000, alafu akacheka. Nimeona pia comment ya Neema Ndepanya. Martin Kadinda vile vile yeye amemshauri tu kwamba inapotokea kuna matatizo sio vizuri kuweka mtandaoni. Alafu Aunty akamwambia I'm sorry, akamwomba msamaha Martin Kadinda. Nimeona pia comment ya shabiki hapa amemwambia chukua muda wako usali, uombe pia Mwenyezi Mungu akupe imani ya moyo, Mungu akusaidie. Aunty akamjibu na kumwambia asante. Sasa wengi hapa wakimpa moyo. Batuli kamwambia Mungu akulinde na akuepushe na madhara yote, sali na toa sadaka kipenzi. So ndo hivyo, Aunty ameshare na watu mtandaoni kwamba haiko sawa. Inaonekana ni wazi kabisa kuna kitu kinamsumbua, na tumeona pia watu kibao hapa kija wakimpa moyo na kumwambia amtangulize Mungu asali. Kwa hiki ambacho Aunty ameshare, una lipi la kumwambia? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.